Na kwingineko ni kwamba shule ya Hillside Endarasha imefungua tena milango yake kwa wanafunzi baada ya kutekeleza matakwa yote ya kiusalama yaliyowekwa na Wizara ya Elimu. Wazazi na wanafunzi wamerejea shuleni baada ya mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wavulana 21, huku wakiwa na matumaini kwamba shule hiyo itaendelea kufanya vyema katika mitihani kama ilivyo ada yake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kamau Mwangi, sehemu ya mabweni ya shule hiyo imefungwa na sasa imesalia kuwa ya kutwa.
Saa 1:30 kijijini Kabati, Endarasha. Wazazi na wana wao wako mbioni kufika shuleni Hillside kwa ufunguzi wa muhula wa kwanza wa mwaka 2025. Shughuli hapa ni mithili ya mchwa, kuanzia kuwasajili wanaofika, kupokea karo na maandalizi ya chamcha cha wanafunzi waliofika shuleni. Kipindi kizito cha muhula wa tatu mwaka uliopita kulipotokea moto katika bweni la wavulana kikionekana kutotatiza tamaa ya wazazi na wanafunzi kurejelea masomo.
Tumerejesha watoto huku kwa sababu ya performance and tuko na we have hope na hii shule sababu imefanya na tunajua itaendelea kufanya vyema katika masomo, hata vitu hizi zingine kama music, dancing.
Mwenye shule ile mikakati aliambiwa na serikali yaweke, ameweza kuweka. Shule tunaona imebadilika, wamepaka mpaka rangi mpya, iko na uso mpya. Shule tunaona sasa itaendelea vizuri.
Mabadiliko katika shule hii ni kuwa mabweni yamefungwa kabisa na shule kusalia kutwa.
Tunatarajia performance nzuri na juu watoto tumewaongelesha na wamekubali matokeo, na sisi tunaona ni kitu tu ili happen na huwa ina happen shule zingine.
Tuko tayari kuleta watoto, hata sijui kama atajenga darasa zingine juu watoto watakuja wengi wengi.
Wazazi pia wamewataka wananchi kuipa shule hii muda wa kurejelea nafasi yake kimasomo. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen, Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri.